Okay, asante sana kwa majina ni Ronald Wanjala, kijana ya Choche natembea. Mimi nimeshangaa sana na hao watu kutoka kwa maji. Hao watu 2017 wakati Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa amewashinda, walitafuta handshake, wakasema Uhuru Kenyatta ni mzuri. Uhuru Kenyatta sijui, wakalimuita majina yote yenye mazuri katika yenye, yani ya kimapenzi walimuita, wakiongozwa na huyu mama anaitwa Gladys Wanga, Oburu Odinga, Junet Mohamed, Mbadi, mtu kwanza mwingine ajielewa anaitwa Mbadi. Saa hii wanarusha mishale kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. My friend, watu wa maji, mimi nataka kuambia hivi, muachane na Uhuru Kenyatta venye matako zimeachana. Muache ukumbavu. Wakati Uhuru Kenyatta alikuwa president, mlikuwa mnainama kwake mkisema oh, maendeleo. Uhuru Kenyatta aliwaletea maendeleo. Huyu mwenye mna support saa hii ati sababu mnalinda mali yenu msinyang'anywe, oh, msitese, msifanyiwe nini. My friend, 2027 inafika, huyu William Ruto mwenye mnakimbilia atatoka kwa hiyo uongozi. Saa hii huyu Uhuru Kenyatta mwenye mnatunga mishale, Uhuru Kenyatta alifund huyu mzee wenu akitafuta kiti ya president. Kwani Uhuru Kenyatta alikuwa mwenda wazimu kupea Raila Amolo Odinga ndege ya jeshi kukampeni nayo Kenya mzima? Uhuru Kenyatta alikuwa mwenda wazimu. Kwa nini saa hii mmeshindwa nyinyi wenye mko na laana kubwa, mkashindwa kutoa kiongozi, mkashindwa kukiliji kiti ya presidency? Saa hii mnaona Uhuru Kenyatta ati ndio kutusi kila saa. Huyu Junet saa alikula 40 billion sa ma agents wa Azimio. Hiyo pesa ilikuwa ya Uhuru Kenyatta ama haikuwa ya Uhuru Kenyatta? Kwa nini saa hii nyinyi mnasema ati Uhuru Kenyatta ndiye ana fund akina Sifuna, Uhuru Kenyatta ndiye ana fund akina Babu Owino, Uhuru Kenyatta ndiye ana fund akina Orengo? Kwani 40 billion yenye wewe ulikula ilikuwa inatoka wapi? Si kutoka kwa mfuko ya Uhuru Kenyatta? Kwanza wewe Junet uturudishie hiyo 40 billion. Uko na mdomo mingi na hakuna kitu unajua. Turudishie 40 billion yenye ulikula ya ma agents wa Azimio ya watu wa Mount Kenya. Wewe ndio ulifanya Raila Amolo Odinga akakuanguka kwa president. Saa hii mnambeba mdomo ati mnataka my friend, komeni Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta amekuwa president. Hakuna president mzuri katika taifa letu hapa kama Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta ametujengea SGR. Uhuru Kenyatta ametujengea expressway. Tuambie huyu mtu mna support ametujengea nini? Hiyo pesa mnapewa mkipweka pweka hapa ndio mnafikiria nyinyi mnapewa handout. Sisi wa Kenya wa kawaida pia tutakubali hiyo handout zenu. Tuambie baba yenu mwenye mnalilia huyu. Huyu mwenye mnainamia usiku na mchana. Huyu mwenye mnasema two term ametufanyia nini kama Wakenya? Ila kila mahali akienda anafungua barabara inakwama. Kila mahali anaenda anafungua hiki kinakwama. Uhuru Kenyatta alifungua expressway within 3 months, expressway imeisha. Uhuru Kenyatta alifungua SGR within 1 year, SGR sasa inafanya. Huyu baba yenu mwenye mnalilia usiku na mchana amefanya nini? Gladys Wanga. Gladys Wanga, uacha kujipendekeza utapewa kama deputy president. Wewe Gladys Wanga, wewe kwanza ni mtu uchielewi, utakuwaje deputy president? Mtu hata zile siku Raila mwenyewe alikuwa amekufa, watu wangapi walikuwa pale airport? Na Gladys Wanga anashuka kwa ndege anasema, anaanza kuongea kwa Kijaluo. Huyo ndo mtu mnatuambia ati tumpe kama deputy president. My friend, Gladys Wanga, enda ukojoe. Lakini mambo ya deputy president usahau. Kama ni kukojoa enda ukojoe. Lakini mambo ya deputy president katika taifa letu la Kenya usahau. Usahau. 2027 tuko kwa ballot. William Samoei Ruto versus Kithure Kindiki. Kalonzo Musyoka versus George Natembeya. Hao ndio wanaume tunapatana na wao kwa ballot. Sisi hatutaki useme ati wewe tumeweka hapo kama mwanamke ndio umefanya William Ruto. Tunataka wanaume soprano ndogo na watu wa pesa. Tuone wa soprano atatushinda ama watu wa pesa watachukua uongozi. So Mheshimiwa Gladys Wanga, kama unapinga Uhuru Kenyatta ndio Ruto akuona akupewe kama deputy wake, my friend, sahau. Sahau, sahau, sahau. Sahau kabisa. Watu wa maji, ile kitu mlipata kubwa ni prime minister. Na huyo ilipatikana na Raila Amolo Odinga. Lakini nyinyi wenye mmebaki wengine mtalia usiku na mchana, muende mkojoe. Usiku mnalia, mnaenda kukojoa. Lakini mambo ya deputy president, ati wewe sasa, ati Gladys Wanga.
Na hii mdomo yake mbaya mbaya, ati sasa wewe umekuwa deputy president. Ai, hii nchi heri tuhame, tuwarudishe South Sudan, sisi tubaki kwa nchi yetu. Ati Gladys Wanga sasa ni deputy. My friend, haiwezi fanyika, haiwezi. Na hii uongozi yako ya ujinga hii, ati unaambiwa toa, toa nani, unatoa, toa huyu unatoa. My friend, tumieni akili watu wa ODM. Raila Odinga alikuwa anatumia akili, lakini nyinyi mnakaa hivi ati mnataka kujipanga. My friend, tushapangwa kitambo. Na kama mnataka kujua sisi tumeshajipanga, ngoja 2027 tunataka kukuonyesha ya kwamba we know how to vote and we are going to vote where Mheshimiwa Edwin Sifuna will advise us to vote for. Whoever Edwin Sifuna atakuja na yeye, sisi kama jamii ya Western, we are going to vote for him, not anybody else. Watu wanajidanganya hapa, oh, sisi tumetoka ODM hata tumeingia UDA. Kwani hizi chama UDA ni chama ya kwenda wapi? Sisi tuko na viongozi wenye watatupea direction. Na mimi nataka kuambia viongozi wetu wakiongozwa na Mheshimiwa George Natembeya na Edwin Sifuna, tupeni chama, tuuze chama yetu. Wacheni ukumbavu mingi. Bwana, sisi tumechoka, tunataka chama ya Waluhya ile tunaijua, hii ndio chama yetu, nyumba yetu, tunaingia hapa, tunakaa hapa, hii ndio sitting room, hii ndio bedroom. Tuache hiyo mchezo. Mheshimiwa George Natembeya, tupee chama mkiongozwa na wewe na Mheshimiwa Edwin Sifuna, mtupee direction. Hiyo direction tunataka mtupee before mwezi wa 5 tukuwa tumepewa direction. Na hao watu wanabweka bweka hawa, tunataka tuwanyorosha asubuhi na mapema. Asante sana.